What's up people, mambo vipi? Mimi naitwa ASTERIA MVUNGI and of course hii si nyingine bali ni AyoTV Entertainment. Kama unakumbuka siku sio nyingi sana tangu Harmorapa aiambie AyoTV Entertainment kuwa amepata ugeni wa msanii kutoka nje ya nchi, I mean Belgium, kuja kufanya naye collabo. Harmorapa ameshaifanya hiyo collaboration na sasa kilichobaki ni kufanya tu video shoot. Hizi ni baadhi ya moments ambazo zinamuonyesha Harmorapa pamoja na Kriticos ambayo ndiye msanii ambaye alitoka Belgium kuja kufanya collaboration na Harmorapa wakiwa studio.
Just have fun, man. Sing the chorus.
Twende movie, twende wote kona mijidai.
2 feet away. I'ma take that ass to sleep. After we make a movie, I'ma lick the cool whip up off your lip, and after let's get groovy.
Twende movie.
Nita hamu rapa hamu swaga, ukitaka bata kuja hapa. Mi ndo kingi rapa moku rapa, toto wadogo washafyata. Unataka nini gani? Popcorn ama ice cream? Twende kiwanja gani? Niko radhi twende kila sehemu. Kuku nyama pocho pocho, hatuna drama ngumu king'oko. Flaviana demu kimodo, tonge nyama so kitoto. Sichagui sibagui, mimi na zamandichi. Demu kali piga selfie upate kiki. Patani na kamata wakina Viki, twende geto nyumbani ama
We were just sat down inside the studio, and P-Funk was playing his songs, instrumentals. And there was this one instrumental that he played that he actually made off his phone. And we started vibing, me and my man Rone over here. And we just came up with the song, and we wrote the verse that day. Harmorapa was in, he wrote his verse, and then we did it in 2 days. He came up with the chorus, and we built up on that, and then did my verse. He did his verse, and there you go, it's history. It's me featuring Harmorapa and Rone.
Yeah, collab imefanyika hapa chini ya P-Funk Majani. Kwa hiyo ni collab ambayo kali sana, kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri. Yeah, ni nyimbo ya Kriticos featuring Harmorapa and Rone. Inaitwa Movie. Idea ya movie kwamba baada ya kugonga beat, kupata mizuka, kwa hiyo na ni Kriticos akawa anaimba Kiingereza, unaona, kuhusu hiyo movie, na sasa mimi mwenyewe Kiingereza unajua kiko cha kuungaunga kile. Nampata simpati, nampata simpati. Sasa nikamwomba mkubwa Majani P-Funk anisaidie saidie fulani hivi, unaona? Kwa sababu mwenzangu kidogo ya yai linatema ni. Kwa hiyo nikamwomba P-Funk anisaidie saidie vitu fulani nini hadi tuweze kwenda sawa. Baada hapo kwamba alikuwa amenisaidia P-Funk Majani. Kwa hiyo alivyonisaidia kutafsiri ndio nika naendelea kuandika. Nilikuwa na bonge la confidence la ajabu sana, afu sijui lilitokea wapi. Unaona ile beat inagongwa na P kwenye simu. Najua tu uwanja wote wa kwangu uje na luka luka tu na beat mara na flow hivi na flow hivi. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa na confidence ya hatari sana, japo Kriticos anapiga ungeli ungeli. Kwa hiyo nikaa najiamini na vya kutosha yani. Kwa hiyo sikuwa na ile hata woga wowote. Nikajua hapa tafanya kazi. Kwa sababu nilikuwa nipo kikazi, kwa hiyo nikaamini hapa tafanya kazi yani bila woga yani.
Ya, wote tulikuwa tunajua ni mzee mwenyewe Harmorapa, Hamo Swala na mzee Kriticos. Ila mwisho wa siku kwa sababu si wote ni watoto wa majani, Blaza P, kwa baadaye ideas zilivyokuja nini, afu mwisho wa siku ile alivyokuwa anatengeneza beat yake kwenye simu ile mizuka, kwa wote tukawa tuna vibe. Kwa zile vibe akasema, ah, mbona jamaa ana kitu hapa. Kwa hiyo ikaonekana ni kitakuwa muhimu sana. Kwa yeah, ikabidi nifanye. Nina kazi pia na kamkubwa hapa, kubwa la manyani. Hamo Swala. Yeah. Project zipo kibao. Zipo kibao na hazijatoka na nahisi ya Watanzania wataenjoy.
Hivi unafahamu kwamba kusingekuwa na Harmonize ama labda isingekuwepo issue nzima ya kumfananisha Harmorapa na Harmonize, unafahamu kwamba Harmorapa angetoka kivyake vyake, yani bila kufananishwa na Harmonize, angekuwa anaitwa nani? Msikilize.
Yeah, kabla sijaitwa nafananishwa na Harmonize kimziki, kwanza nilikuwa najiita Jembe la Kusini. Unaona? Kwa hiyo na imani ningetoka kwa kupitia Jembe la Kusini.
Okay, kwa story nyingine na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo si nyingine bali ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope na Snapchat ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Lakini pia unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Feel free kupita millardayo.com kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. Mimi naitwa ASTERIA MVUNGI. Asante.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.